Wa Dandora Phase 2 hapa jijini Nairobi wanahofia kuzuka kwa magonjwa baada ya maji taka yaliyosheheni kinyesi cha binadamu kutapakaa na kupenyeza hadi nyumba za watu. Wakazi hao wanasema kuwa tatizo hilo limesababishwa na ukosefu wa huduma za maji baada ya wenye nyumba kushindwa kulipa malimbiki ya ada ya maji. Mwanahabari wetu Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Ongea tu Mara anaongea.
Hapa ni katika mtaa wa Dandora Phase 2 na wakazi wamekuwa wakivumilia kuishi katika mazingira haya chafu. Maji taka yenye kinyesi cha binadamu yametapakaa karibu na kila sehemu. Wenyeji wanasema masaibu yao yamesababishwa na hali ya wamiliki wa nyumba kutowajibika.
Tunatafuta watu wa kutoa, tumeenda kwa kanzora, wakuji wanakuja wanaangalia tu, wanaenda. Sasa hata watoto hakuna mahali ya kukanyanga.
Hali imekuwa mbaya kiasi kuwa hata kutembea na kufanya shughuli za kawaida nje ya nyumba imekuwa ni mtihani kwa wakazi hawa. Tatizo hili limewaathiri zaidi watoto ambao sasa hawana maeneo ya kucheza. Wazazi nao wanahofia kuzuka kwa magonjwa hatari.
Na watu wa sewage wanapigiwa simu, ukiwapigia wanakataa, wanasema ati hatulipi maji. Sasa tunateseka, wale walipi maji kama sisi tunalipa. Hatuna deni, tunalipanga mwisho wa mwezi, ndio maana hawakuji kufungua. Si afadhali kukata maji kuliko sewage.
Mara watoto wanagonjeka, tunawapeleka hospitali kila wiki, huwezi pita mtoto bila kugonjeka.
Kwa wale wenye uwezo tayari wameamua kuhama, na waliobaki sasa ni wasiwasi, wakijiuliza itakuwaje endapo mvua itanyesha.
Nafikiri labda ni hizi mashimo za sewage zimekuwa overloaded, labda kujenga kwa magorofa, watu kuwa wengi. Kwa hivyo labda watafute solution lingine.
Hata kukula huwezi kukula, tumbo inafura, ya kupakia na ikuishi inatoka tu.
Miezi michache iliyopita, gavana wa Nairobi Mike Sonko aliagiza ubomoaji wa majengo yaliyopo karibu na mabomba ya maji taka ambayo yangesababisha mabomba hayo kuzibwa na kusababisha dhiki kama wanayopitia wenyeji wa mtaa wa Dandora Phase 2. Shadrack Miti, KTN News.